Hii ni Olympic qualification ambapo Tanzania wanacheza na Congo DRC. Sasa ni zamu ya wakina dada ama wakina mama, vyovyote vile utakavyotaka kuwaita. Bila shaka sasa ndo zinatoka ndani kule. Bisa mchezo wa leo mwanamama huyu. Timu zote mbili zikiingia uwanjani. Timu ya Tanzania kama ilivyo bendera jezi yao inaonekana, lakini vile vile DRC wamevaa jezi zao nyeupe kabisa na wamejitokeza kwa kiasi chake na hamasa ni kubwa, na unaomwona anapuliza puliza trumpet ya rangi ya blue huyo ni mlemavu wa macho, lakini hali kadhalika upande wa pili wameonekana pia wengine na wenyewe wamejitokeza wakina baba ya Kongo wakiwa tayari kwa ajili ya picha pamoja, wapige tu picha, lakini kabumbu hapa Tanga anasema titaelewana. Upande wa timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars na wenyewe hali kadhalika kikosi cha Tanzania hicho ambapo Najat Abasi atakaa langoni pale leo, amemweka pembeni mtu mzima Fatuma Omari ambaye ndo amekwaju hivi, kwa hiyo na yeye ameamua kuweka ukwaju fulani kwenye kikosi hicho. Lugha tofauti tofauti, waamuzi wakisalimiana na wachezaji wa timu ya Congo DRC au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, na waamuzi wanatoka Namibia hawa na wako tayari kwa ajili ya mtanange huu. Kwa Tanzania kama kawaida ni Asha Rashidi Saada maarufu Mwalala, yeye ndo captain kwa sababu ni wa muda sasa. Wanaocheza nao wote takriban wamemkuta, ukiangalia wote wamemkuta isipokuwa golikipa tu wa akiba wenyewe wanamuita Dafatu. Na mkabumbu ndio hilo limekwisha kuanza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakianza vijana wa Twiga Stars, timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania ikitafuta ushindi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya Olimpiki mwaka 2020. Kageuka nayo, wanamuita Gaucho, anawekwa chini, mwamuzi kaiacha iendelee, naye anaenda nayo. Mwanahamisi Omari Gaucho anaingiza ndani kule, kwenda mbali sana, lakini bado uko kwa Twiga. Alikuwa na haraka ya kupiga cross ile, ingiza ndani kule kumtafuta Mwanahamisi Omari, kizuba kidogo kakuacha. Mwamuzi ameiona, anaamuru kwamba ni foul. Amecheza beki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Natacha Bokanga Boyengwa. Donesia Daniel Double D Minja Chago wa Dar es Salaam. Double D anaipiga moja kwa moja ndani kule, anakamata goalkeeper Fidelin Mudimbi. Watu walikuwa wako nyuma goalkeeper. Njiani ule Emarode Muyenga kajitangulizia ndani ya boksi, nafasi ile kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ajilalamikie mwenyewe. Ruth Monica Kipoi, na alikuwa onside kabisa, wala haina mashaka, lakini goli likawa dogo kwake. Mapema mapema alitaka kukata gebe huku, shughuli jaza ndani kule. Exose Jolie anaondosha Tanzania, anauondosha Emerode kizua ndani kule. Hornela anajaribu shuti la mbali, wanapata goli Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shuti ambalo alikuonekana kama lingekuwa na hatari kiasi hicho. Golikipa karuka kwa kadri alivyoweza, na Wakongo wapo, ndio wapo kuja kuwashangilia wadogo zao wa kike. Alipiga shuti la mbali sana, golikipa alikuwa mbele mno na goli lake, karibu watu watano kutoka kwenye goli, kwa akajikuta shuti la Merlini Kasaji likienda nyavuni. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiongoza kwa goli moja. Tanguliziwa kule Mwanahamisi Omari kwa kasi yake anaukuta, ndio kaitengeneza kaipata ile. Kadi ya njano inatoka kwa Naomi Siala Kabakaba. Naomi akionyeshwa kadi njano baada ya kutokukaba mpira kwenda kukaba mtu.
Donisia anaweka ndani kule. Kipimo kimezidi kiduchu. Kipimo kimeongezeka kidogo kile, lakini alipiga free kick moja nzuri tu. Na ni mzuri katika mipira ya hivi. Donisia kisha iliyoonekana anaweka vizuri. Bwana Hamisi Omari akitangulia tu kakuacha. Anaingia nao ndani ya boksi Mwana Hamisi Omari. La haula. Anaingia ndani ya boksi alafu kasi kapungua ghafla. Anaingia nao ndani kabisa. Kutaka kupiga kasi yake ikapungua, Mwana Hamisi Omari akadhibitiwa mwenyewe. Mwana Hamisi Omari piga ndefu ndani kule, gonga kichwa kile. Wala wakati huu wameucheza wao Tanzania. Hata hivyo bendera tayari inaonyesha kwamba hiyo bwana ni goal kick, mpira ulishatoka nje. Pigwa ndefu, akashinda kusemezana wenyewe kwa wenyewe. Asha Rashid na Donisia Daniel, wadada wawili kama mapacha hivi, ama alipasuka. Naingia nao ndani ule, napigwa ndani, anakamata uzuri goalkeeper Najat Abasi. Kichukulia ndio muda wake wa kuonekana baada ya Fatuma Omari kucheza kwa muda mrefu kama goalkeeper namba 1. Umeondoshwa ndivyo sivyo ule. Donisia Daniel anaingia nao ndani ya box, amekamatwa nawe kwa chini. Penalty anafunika mwamuzi. Amefunika mwamuzi kutoka Namibia Victoria Shangula kwamba umekamata mtu bibie Monica Kanyinda Ndaya. Upande wa Tanzania sasa wamenyanyuka. Alikuwa na namna nyingine Captain Monica Kanyinda Ndoya, ye mwenyewe hata abishi kakubali mapema na kaondoka kabisa kwenye 18 na kadi ya njano imeonyeshwa kwa na jezi nambari 12 ni Fatuma Khatibu. Ndiyo Fatuma Khatibu, na naona Asha Rashid yuko nyuma yake. Kiungo mkabaji Fatuma Khatibu inaonekana ndo anapiga yeye. Ndio wakati mwingine pia wanacheza namba 5, alafu Double D anacheza 6. Fatuma Khatibu anacheza goalkeeper. Ama ucheza goalkeeper Fidelin Mudimbi. Ehe. Wakati mwingine mambo yanavyokwenda hata kutamka methali unakuta unaongea kinyume. Na kusema siku ya kufanyani miti yote wanateleza, sema siku ya kufuateleza nyani wote wana miti. Goalkeeper anatumia mikono mpaka ukufikie. Donisia anaiweka ndani kule. Amepitiliza pembezoni sasa kule. Enekia Kasonga Lunyamila wanamuita wenzake. Ila bado hatujaona hivyo vitu vya kuitwa Lunyamila. Pembeni kule Wema Richard. Enekia Wema Richard. Happiness Mwaipaja. Jishuti tu. Kimtishi Fidelin Mudimbi Ngoi. Na kwa goli hilo moja Hamisi Omari najua tayari ameshafungwa sasa, huyu anataka kuremba ile. Yamponyoka hapa Kongo nzima. Natanguliza huku kwa Sumai Abdalla, kaitanguliza ndani ile mwenyewe, anapunguza mwingine tena. Sumai kutoka nyuma kwa Asha Rashid ile. Tanguliza kwa mbele na gani Sumai. Muzika advantage kwa Kongo. Merlin Kasaji mfungaji wa goli. Hiyo hapana. Sumai Abdallah kaitanguliza karibu sana. Pasi bado inaonekana si jambo la mwendelezo kwa Twiga Stars. Kipoi La Tanzania kijana wachezaji wa zamani na Esther Chabruma na Edna Lema Mourinho, lakini bado matokeo si mazuri kwa upande wao mpaka sasa. Dakika mbili zikiongezwa twajumukwa. Haya, Asha Rashid, Asha Rashid Mwalala. Dakika bado zipo, inabidi unatia kidogo katika chumbari hiyo kwamba dakika bado zipo. Marilene Kasaji mpiga mbele huku. Najat Abbas Idrisa goalkeeper wa Tanzania. Esther Chabruma pia ameingia, bila shaka ameingia kwenda kuchombeza chombeza maneno mawili matatu. Hicho alichokifanya Najat Abbas kilichomsaidia kasahihisha makosa yake, lakini ndio tukio ambalo linaonekana kuumia kwa mchezaji wa Tanzania. Wakati anaondosha ile shughuli kwa nyingine, aliingia kwa kasi kubwa akakutana na miguu ile Fatuma Khatibu. Naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 zimemalizika. Mchezo wa kuwania kufuzu kwa michuano Olimpiki 2020 kule Tokyo, Japan. Bila shaka Tanzania wana kila sababu ya kwenda kujipanga na kurudi sawa sawa, waweze kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani kabla ya kwenda kucheza mchezo wa marejano kule Kinshasa. Bila shaka wakiongeza umakini tu watarudisha gorili la Marilene Yavi Kasaji. Wakati kabumbu ndio hilo limekwisha kuanza, dakika 45 za kipindi cha pili kutimiza 90, kujua nani ambaye anajiweka kwenye mazingira mazuri kwenye mchezo huu wa awali, Tanzania dhidi ya Kongo ambao anaingia kipindi cha pili wakiwa na goli moja tayari. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki na Kongo ikiwemo pia, maana ni majirani. Pasco Kabombe, karibu tumalizie dakika zilizosalia. Kana tumia mguu wake ile katika papatu papatu. Flavine Musolo Mawete hiyo anaingia jezi nambari 9 kwa upande wa Kongo. Grace Balongo Mewamba imepenyezwa ndani kule, Tanzania inajazwa ndani kule, nafasi ile Donisia namna gani ameingia nao ndani ya nyavu, ndani ya nyavu ameingia nao, alionekana kama anaukosa hivi. Double D, Double D, Donesia Daniel Minja Mchaga wa Dar es Salaam akazama nayo nzima nzima, akaporoka nayo jumla jumla, watu wakiwa bado hawajakaa sawa sawa, anaisawazishia Tanzania. Sasa ni 1-1, uwanja umekaa level. Ilipenyezwa ndani ile kosi ikamkuta kama imepishana hivi, aligusa kidogo goalkeeper, lakini kugusa kwake kusaidia. Cross maridadi ya Sumai Abdallah Thumani ikaenda moja kwa moja nyavuni, kwenda kupiga Naomi Siala Kaba Kaba, anaingiza ndefu ndani kwenye lango la timu ya Tanzania. Goalkeeper alitoka, sasa amenyaka maridadi kabisa, utakuwa unafanya hivyo hivyo. Huyo ni Najat Abasi. Haya, Tanzania sasa, Enika Kasonga penyezo mbele kule kwa Mwanahamisi Omari, mwana anawekwa chini, wanapata free kick. Sasa ile ndo mitaa ya mfungaji mwenyewe Double D pale itokee tu, lakini ndo mitaa yake ya kupiga free kick. Asha Rashid anaijaza ndani kule, bendera iko juu. Oh, kama hivyo sawa. Kwa serious kweli kweli. Line 2 Pauline Joel kutoka Namibia alikuwa kwenye eneo la kuotea, ndio. Sumai Abdallah Amerode Muyenga Mawanda pigwa ndefu kwenye lango la timu ya Tanzania, goalkeeper ametoka, ameukosa. Lo, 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 lo. Goli la pili Wanafungwa moja ya goli ambalo ni jepesi sana. Mpira ambao alionekana dhahiri angeweza kudaka, gloves zikawa zimeloa. Twiga Stars hawamuelewi kipa wao, naona kila mmoja anamwangalia kwa jicho fulani hivi. Alijitangulizia uzuri, akaiweka ndani Flavin Musolo, akafanya mahesabu ambayo sio kabisa. Goalkeeper Najat Abasi, ikamaliziwa tu ile, tukaokota dodo kwenye mwarobaini, kaweka kambani, na ndo kwanza ameingia Grace Balongo. Jaza ndefu ndani kule Nekia Donisia Daniel. Donisia anajaribu shuti la mbali linakwenda nje. Kana ameamua kupiga tu mwenyewe kwa sababu haoni juhudi kubwa sana kule mbele kwa wenzake. Shuti lake lile kaenda nje. Enekia Kasonga. Mwanahamisi Omari anawekwa chini. Pengine wameshagundua huyu kasi yake ni kubwa, sasa wanamwahi mapema. Kadi ya njano kwenda kwa Grace Balongo Mewamba ambaye ndo mfungaji wa goli la pili. Ni dhahiri free kick iko pale Enekia Kasonga. Enekia Kasonga ameweka ndefu ndani kule, nagonga kichwa, anacheza goalkeeper, lakini tayari ni offside. Line 2 Paulina Joel, tayari ni offside. Basi ukienda kumlalamikia pale anakuambia show ulizidi. Maana wote wadada kwa wanaelewana lugha zao wenyewe. Zena Hamisi ameitupia mbali kule, umedunda mbele ya Mwanahamisi Omari, kaubetua, umegonga moja na cheza uzuri, beki anauondosha kwenye hatari. Naomi Siala yule, ukimwangalia angalia hivi kidogo unaweza ukapata mashaka, lakini ni mwanadada, wala usio na wasiwasi. Ukimwangalia angalia hivi utafikiri huyu mdogo wake Semenya. Haya, Zena Hamisi, Double D, taka kukomba mtu kagoma, tupatie huduma ya kwanza. Moja shabiki maarufu sana ni hao wawili, mashabiki wa timu ya Kauzu, lakini pia timu ya taifa ikicheza wanakuja. Huyo wa mbele bonge bonge ni mlemavu kidogo wa macho, haoni, sio kidogo kabisa, haoni. Na nyuma hapo ni chief mwenyewe wa Kauzu ambaye timu ya taifa ikicheza lazima aje. Ngapi ngapi yeye haimuhusu, yeye amekuja kushangilia. Kipa Najat Abbas cheza na Enekia Kasonga, Amina Ali, Donisia Daniel na yeye amesha upande tu ile Happiness Mwaipaya. Amina Ali kaipenyeza mbele huku. Donisia amefanikiwa kupata, Donisia anauingiza ndani kule, gonga kichwa kile Asha Mwalala! Haina lawama hiyo. Hiyo haina kelele, haina ngendembo unaweza kusema. Asha Rashid Saada Mwalala anawanyanyua Watanzania tena, kwamba hata kama uji kupigana ndio upigwe nyumbani. Anawasawazishia Tanzania 1-2-2 sasa. Cross maridadi ile kutoka kwa Mchaga wa Dar es Salaam, mtoto wa Minja, Donisia Daniel, ikafika kwa Asha Rashid Saada Mwalala, piga ndosi ile. Hehe. Burudani. Trend ya Tanzania kwenye soka ni kushangilia tu kwa sasa, hatutaki kero kwa timu yoyote ile. Naomi Donisia Daniel Minja kaitupia ndani nzuri ile, kaa uzuri Kongo anauondosha ile. Merten Kasaji, Enekia Kasanga, Kasonga, kumradhi, sio Kasanga, Kasonga. Enekia Amina Ali, zipigwe za mbele sasa wadada. Hizo ndo zinatakiwa. Imehamishiwa mbali huku sasa kwa Mwanahamisi Omari. Mwana kageuka na maridadi Mwanahamisi. Mwanahamisi anacheza, golikipa anapangua. Mwanahamisi angeweza kujiachia tu adondoke pale, alishikwa ile. Ingetokea lolote. Haya, wanashambulia wao, lakini anawaambia no. Mwisho Mbezi mwisho. Huku kwingine tunatanua barabara kidogo. Donisia Daniel pembeni kule, naam, kama kanisikia yule naye katokea wapi? Amekutana na Kigingi. Zena Hamisi. Zena kaitanguliza mbele kwa Mwanahamisi Omari. Mwana apige tenga huyo, ndio. Hakuna mtu ndani jamani, jamani. Do. Hivi ndivyo ambavyo Mwanahamisi Omari nilimwambia piga chenga akapiga. Sasa anampigia nani ndani, na yeye yuko kwenye engo ambayo si nzuri kwake, na mguu wa kushoto hawezi kupiga nao. Na kunyanyua mpira uende upande wa pili. Muonekana shughuli kweli kweli kwa Twiga. Bila shaka Bakari Shime na Edi na Lema Mourinho watalifanyia kazi ili kupiga cross iwe pande juu tu upande wa pili. Kana kuwa kazi kidogo kwa Twiga. Na mchezaji wa Tanzania amechuchumaa chini. Bado anatafuta tafuta namna ya kupenya penya ile. Kajazwa ndani kule. Gonga kichwa kile lakini kimemparaza tu. Sumai Abdallah cheza na Zena Hamisi. Zimeongezwa 4, si tuna dakika moja. La basi wanapata free kick. Free kick kama hizi mnajaa wote kule mbele. Mnaacha watu wawili na golikipa watatu. Kisharuhusiwa kupiga. Ametoka Asha Rashid. Amerudishwa ndani ile na Amina. Bado Amina anarudisha tena ndani. Jaribu shuti la kwenda nje. Hapa ndo ile kauli au methali ile unaisema kinyume nyume. Ya kusema fanyani mtu yote nateleza, basi unakuta umejisahau tu. Sema da, siku ya kufateleza bwana. Nyani wote wana miti. Kongo wanazocheza wanacheza tuna nafasi. Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa kwanza kwa timu za taifa za wanawake kuwania kufuzu kwa Olimpiki mwaka 2020 kule Tokyo, Japani ndo zimemalizika hapa.